Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mzunguko wa tatu ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo kutoka katika nchi ya Ghana, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Medeama dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Medeama, ambapo tunashuhudia katika kipindi cha kwanza dakika ya 25 mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Dickson Job aliweza kucheza rafu ndani ya boksi, na mara baada ya kumchezea rafu mchezaji wa klabu ya soka ya Medeama, mwamuzi wakati akaweza kuamuru kuwa mkwaju na penalti, na penalti hiyo ikaweza kupigwa na mshambuliaji Jonathan Sowah na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Medeama bao la kuongoza katika dakika ya 26, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliendelea kupambana katika kipindi hiko cha kwanza, ambapo dakika ya 36 Pacome Zouzoua, profesa huyu mchezaji ambaye anaonekana kufanya poa sana katika kikosi cha Yanga Sports Club, kutokana na juhudi zake binafsi kuweza kumpora mpira kiungo wa Medeama, akaweza kudribble mpira kisha kuingia nao ndani ya eneo la hatari na kisha kuweza kuisawazishia klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Medeama, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Medeama. Na ikumbukwe mara baada ya Young Africans kuweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Medeama, kwa sasa katika msimamo wa kundi D, kumbukwe mechi nyingine ambayo imeweza kuchezwa ni Al Ahly dhidi ya CR Belouizdad, mchezo ambao umemalizika kwa Al Ahly wakiwa nyumbani kwao Misri kutoa sare ya 0-0, ikiwa ni michezo ya mzunguko wa tatu. Kwa hiyo Young Africa katika msimamo wao wanaburuza mkia, wapo katika nafasi ya 4 wakiwa wamecheza michezo mitatu. Young Africans ameweza kutoa sare 2 na kupoteza mchezo mmoja. Yanga ana alama 2, lakini nafasi ya tatu ni Medeama ambao wamecheza mechi tatu wakiwa na alama 4, huku nafasi ya pili ikishikwa na CR Belouizdad katika michezo yao mitatu wana alama 4, na nafasi ya kwanza ni Al Ahly katika mechi zao tatu wameweza kupata alama 5. Kwa hiyo tunashuhudia tofauti ya kinara wa hili kundi D ambaye ni Al Ahly na Yanga Sports Club ni alama 3. Mchezo unaofuatia Yanga atakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo watacheza mechi yao tarehe 20 dhidi ya Medeama, huku klabu ya soka ya Al Ahly wao watakwenda ugenini kucheza dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo kundi hili D kwa sasa limepamba moto, hususan kwa timu hizi zote kufanya poa sana. Ukiangalia kundi mpaka sasa hakuna timu ambayo imeweza kujihakikishia nafasi ya kwenda, yoyote anaweza kufuzu katika kundi hili D. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na Medeama kumalizika, kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kuipongeza klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa mchezo mzuri ambao wameweza kucheza wakiwa ugenini, licha ya Medeama kuonyesha uhodari, lakini Yanga nao pia walikuwa hodari zaidi na wameweza kutengeneza nafasi kadhaa. Sema ndio hivyo, mwamuzi ameshindwa kuipa faida klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameipongeza klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na ikumbukwe mara baada ya Yanga kufunga bao moja, basi pindi tu watakapotua katika nchi ya Tanzania kama kawaida watakwenda kupata motisha kutokana na bao moja ambao wameweza kulifunga, basi watapokea milioni 5 pesa taslim kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiendelea kusapoti michezo kama ilivyo ada. Tulishuhudia Simba Yanga katika msimu uliomalizika walikuwa wakipokea fedha za mama, kwa hiyo bado lile goli la mama linaendelea. Kwa hiyo Yanga mpaka sasa wanakwenda kuvuna milioni 5 kwa goli moja ambalo limeweza kufungwa na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo tunashuhudia inakuwa ni bao lao la pili. Kwa hiyo mpaka sasa Yanga wameshavuna milioni 10 pesa za mama huyu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiendelea kusapoti michezo nchini Tanzania. Nenda eneo la comment kwa hiki ambacho anakifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano kama Mtanzania. Nini maoni? Nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.